Awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Basi Wakristo wapenzi, tunajongea mbele ya altare ya Mungu kwa moyo wa shukrani. Siku hii tunakabidhi mikononi mwa Mungu shughuli zetu na mipangilio yetu yote, ili Mungu aweze kufanikisha kulingana na mapenzi yake. Tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Borromeo ambaye alikuwa askofu kule Milano, na ingawa yeye alitoka kwa familia tajiri, alijitoa na kuanza kuwatumikia maskini. Tunaomba pia sisi tuwe wanyenyekevu katika maisha yetu, tusizingatie yale ambayo tuko nayo ambayo yanatuletea kiburi na majivuno, bali tujue kwamba huduma ya Mungu na kazi ya Mungu inahitaji unyenyekevu zaidi, bila hata kuzingatia umuhimu wetu wa kibinadamu. Tuombe basi msamaha ili tuweze kumtolea Mungu sadaka safi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu zote na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba ulinde katika taifa lako moyo ule uliomjalia Mtakatifu Karoli Borromeo askofu, na kanisa lako lifanywe upya siku zote, liumbike kwa mfano wa Kristo na liweze kudhihirisha uso wa Kristo ulimwenguni, unayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristu na kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Basi tunavyo vipaji mbalimbali kadri ya neema tuliyopewa. Mtu akiwa na kipaji cha unabii, usemi wake ulingane na imani. Mtu akiwa na kipaji cha utumishi, basi atumikie, na mwenye kipaji cha ualimu aelimishe. Mwenye kipaji cha faraja afariji. Mwenye kutoa kitu atoe kwa unyofu. Aliye msimamizi afanye bidii. Mwenye kufanya matendo ya huruma afanye kwa uchangamfu. Upendo usiwe na unafiki. Chukieni yaliyo maovu, shikilieni yaliyo mema. Mpendane kwa upendo wa kidugu. Mshindane katika kuheshimiana, msilegee katika bidii. Muashe roho, mtumikieni Bwana. Furahini katika matumaini. Muwe na subira katika matatizo, salini daima. Wasaidieni wateule wakiwa na shida, mpende kuwakaribisha wageni. Wabarikini wenye kuwadhulumu, wabarikini msiwalaani. Furahini pamoja na wenye kufurahi, lieni pamoja na wenye kulia. Muungane katika nia moja. Msijikadilie makuu, bali mshirikiane na wanyonge. Neno la Bwana.
Tunashukuru Mungu.
kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sikufuata mambo makubwa au yaliyo ya ajabu mno kwangu. Bali nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama vile mtoto aliyeachishwa kunyonya kifuani mwa mama yake, ndivyo ilivyo roho yangu ndani yangu. Ewe Israeli, umtumainie Bwana tangu sasa na hata milele, tangu sasa na hata milele. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mzigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule mtu mmoja aliyekaa mezani aliposikia hayo, alimwambia Yesu, ana heri atakayehudhuria karamu katika ufalme wa Mungu. Akamjibu, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Saa ya kula ilipotimia, akamtuma mtumishi wake kuwatangazia wale walioalikwa, njooni, karamu ni tayari. Hapo wote wakaanza kuomba radhi kwa nia moja. Wa kwanza, nimenunua shamba, sharti niende kulitazama na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, Nimenunua ng'ombe wa kulima jozi 5 na nitakwenda kuwajaribu na kuomba uniwie radhi. Tena mwingine akasema, nimeoa mke, kwa hivyo siwezi kuja. Mtumishi akarudi akampasha bwana wake habari. Hapo mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumishi wake, nenda upesi katika barabara na vichochoro vya mji, uwaingize humu maskini, vilema, vipofu na viwete. Kisha mtumishi akasema, Bwana, amri yako imetimizwa, lakini kuna nafasi bado. Bwana akamwambia mtumishi, nenda kwenye njia na vitongoji, ukawalazimishe watu waingie nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambieni ya kwamba hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeonja karamu yangu. Injili takatifu ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Paulo kwa barua yake kwa Warumi anasisitiza zaidi kipaji. Kwanza kuonyesha umoja kama mwili mmoja iliyo na viungo vingi, na kwa kutumia talanta kila mmoja wetu amepewa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, yani kanisa, kwa ajili ya kujenga umoja na upendo. Hakuna binadamu hata mmoja ambaye Mungu hakuweza kumuumba na kumpa talanta. Lakini kwa sababu ya dunia iliyokuwa na mahangaiko, wakati mwingine na kutojua, watu wanahangaika hapa na pale bila kujua kweli mimi talanta gani Mungu amenipatia. Tunatafuta njia yote ile ya kujua, lakini Mungu anapompa binadamu talanta, anampa pia hamu ya kutekeleza kulingana na talanta yake. Na hiyo ndio wito. Na kila mmoja wito ni ya maana zaidi na ni sawa, hata kama mtu ataitwa kuwa padri, mwingine kuwa mtawa, mwingine kuwa mama katika familia, mwingine kuwa baba katika familia, na pia kuishi bila kuoa ama kuolewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hayo yote ni mito, ni Mungu ametuita. Lakini ni heri sisi kutambua, lakini sio kwa ajili ya kujivuna ama kiburi ama majivuno, kwa sababu ni kipaji. Hatuna uwezo, hatuna nia ya kuwa na maringo kwa ajili ya kile ambacho tumepewa, na tunatumia kwa ajili ya kutekeleza mapenzi ya Mungu. Vile Paulo amesema, ya mwisho ni kwamba upendo. Kama hatuwezi tumia vipaji vyetu kuunganisha na kuleta upendo na msamaha katika maisha ya kila mmoja, basi tunakuwa tunatekeleza kinyume na mtazamio na matarajio ya Mungu. Jana tulisikia pia Yesu akisema mambo ya karamu. Unapotengeneza karamu, usiwaite marafiki tu ama matajiri wale ambao watakuita na kukulipa. Na leo hii anatuonyesha mfano kwamba huyu mtu amekuwa na marafiki labda wakuu na wengi matajiri, na ametengeneza karamu na amewaalika, lakini kila mmoja ako na sababu ya kutokuja. Na huyu ambaye alitoa nafsi yake na mali yake alikasirika sana, lakini kwa sababu wale ambao walialikwa labda hawakustahili, kuna wale ambao hakuna mtu alikuwa anawafikiria. Tumesikia enda uwaite wale ambao ni maskini, walemavu, wale ambao tumesikia jana Yesu akisema uwaite. Maana yake kwamba kila mmoja wetu anapata nafasi katika karamu ya Bwana.
The world is enough for us all. The space is enough for us. Na kwa sababu hata Baba Mtakatifu aliyekuwa Baba Mtakatifu Francisco alisema katika barua yake ya Laudato Si, this is a common home ambayo inatutosha sisi zote. Ndio maana hata karamu wote alisema nyumba yangu lazima ijae, enda uite kila mmoja. Sisi tumeitwa kwa karamu ya Bwana. Mara nyingi tumeitwa katika kanisa, misa, kwa matendo mema katika jumuiya, lakini sauti hiyo tunajipatia vijisababu ya kutohudhuria. Tuko na sababu ya kutosha kusema mimi sitaweza. Tuwe wanyenyekevu na kusikiliza sauti ya Mungu anayetuita kila asubuhi na kila uchao. Kupitia maombezi ya Mtakatifu Karoli Borromeo ambaye alikuwa askofu kule Milano, yeye akiwa kijana mdogo Mungu alimpa kipaji cha masomo zaidi, na alitumia hiyo kwa ajili ya kuzungumza na yale mazungumzo katika what you call the Council of Trent, na alionekana chupavu sana. Baadaye akaordeniwa na kuwa padre, na baadaye pia kwa ajili kulikuwa na ango yake moja Pio wa nne ambaye alikuwa Baba Mtakatifu alimteua kuwa askofu. Na yeye ingawa alitoka familia tajiri sana, Milanesi or Milesi, noble family, aliacha yote na akawatumikia watu kwa unyenyekevu na ufukara. Na zaidi ya hayo, hata baada ya kuwa na ugonjwa ambaye iliweza kuwa iliwaua watu wengi sana, the plague kule Milano, na hata watu wa serikali wote waliondoka na kuachana na watu kwa sababu ya kuogopa kuambukizwa ugonjwa. Yeye alikaa pale na kuanza hata kuwalisha watu. Walikuwa wanasema per day, kwa siku moja watu 60,000 ama 70 alikuwa anawalisha wakikaa tu pamoja na kundi lake. Ni mtu ambaye alijitolea sana na unyenyekevu kabisa zaidi. Hata kama alikuwa anajua masomo ya hali ya juu, alitumikia kwa unyenyekevu. Sisi tunaomba pia yale yote ambayo tumepewa ni vipaji. Hakuna haja ya kuona kwamba ni mimi nastahili, ni mimi nastahili kupata heshima kwa sababu ya masomo ama kwa sababu ya cheo. Yale yote ambayo tumepewa ni kuweza kumtumikia Mungu. Na tunapomtumikia Mungu kwa unyenyekevu, inashinda hata ile mamlaka yote ambayo tunataka. Kwa sababu hata yule ambaye anaitwa Chiara Lubich alianzisha vuguvugu la upendo Focolare alisema to serve is to reign. Kama unataka kuwa kiongozi, uwe basi mtumishi. Na mtakatifu mwingine mmoja pia alisema, if we don't live to serve, we don't deserve to live. Tuombe basi Mungu ili tuwe na moyo wa unyenyekevu kila wakati tunapotekeleza wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu
Lini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi
Mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uvitazame vipaji hivi vilivyowekwa kwenye altare yako katika kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli, kama vile ulivyomjalia kuwa makini katika kazi ya kichungaji na maarufu sana kwa masahili ya fadhila. Vivyo hivyo kwa nguvu ya sadaka hii utujalie na sisi ili kazi zetu njema zizae matunda mengi kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Wewe tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kufurahia sikukuu ya mtakatifu wako Karoli, hali kadhalika unaliimarisha kwa mfano ya maisha yake matakatifu, na unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akikushukuru, aliumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitwaa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Hieronymus Joya na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Karoli Borromeo, watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani.
Wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi zote za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Mwili wa Kristo, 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 Tuombe. E Bwana, tunakuomba sakramenti takatifu tuliyoipokea itupatie nguvu ya kiroho iliyomfanya Mtakatifu Karoli kuwa mwaminifu katika utume wake na mwenye mapendo makubwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Ninawatakia siku njema.
Asante na kwako pia. Maria Mwombezi, sisi wana wako, katika shida zetu tuwie kinga yetu. Maria, twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu, tufike kwa mwanao. Maria mama kimbilio letu, uwe kinga pia tulizo letu. Maria Mwombezi, sisi wana wako, katika shida zetu tuwie kinga yetu. Maria, twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu, tufike kwa mwanao.
Tusifu.
Tumsifu na kumshukuru sasa na siku zote sakramenti takatifu ya Mungu Mwenyezi. Tumsifu na Bikira Maria mama wa Mungu aliyekingiwa dhambi ya asili.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Mama Bikira Maria, sala kwa malaika mlinzi,
Utuhurumie. Utuombee. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika za roho na za mwili.
hatari zote Amina. Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Mtakatifu Mother Teresa, Mtakatifu Yosefu wa Allamano, Kwa jina
Tuombee. Tuombee.